Kwa hiyo kwa niaba ya wabunge wenzangu pamoja na watumishi wa mkoa wa Geita na wale ambao hawakupata nafasi ya kuja hapa, tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita. Lakini sisi wabunge tunakupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Tunaona jitihada unazozifanya. Hii ndio TAMISEMI ya ambayo tulikuwa tunahitaji. Kupita, kukumbushana, kueleweshana, kukosoana, kuwekana pembeni ni moja ya maendeleo. Na watu kweli sasa hivi midomoni kwao hawa watumishi hapa wanakuogopa kwa sababu umeonyesha dira. Na sisi tutakapokueleza huyu hafai, usisite kuchukua hatua. Sio wote, wako wazuri ambao wanaharibiwa pia na wabaya. Tunakuombea sana Mheshimiwa Mchengerwa, na sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kupokea magari. La mwisho, Mheshimiwa, katika kitu kilichonifanya nisafiri usiku ni Mheshimiwa Rais kutoa pesa ya kujenga international ya Mwanza. Kwa kweli apelekee salamu, naweza nisipate nafasi ya kuzungumza. Kwenye bunge lililopita niligombana sana na Mwigulu Nchemba mchumi, lakini juzi lile jengo pale airport ya Mwanza imezungumzwa toka tunaingia bungeni, tunawekewa bajeti, hela hazitoki, mara la halmashauri mara la nani. Lakini juzi ndugu zangu wana Geita tumewekewa daraja, ikishakuwa international hapo, kwa kweli hatuna cha kumdai Mheshimiwa Rais. Na juzi ametoa bilioni 30, Mheshimiwa Makalla ameenda kusaini. Tunampongeza sana sana, tufikishie salamu zetu. Ukishatuwekea daraja ukatuwekea na international, utakuta mahoteli yamepangana humu ndani. Tuna utalii, tuna kila kitu, lakini mtalii anaanzia Arusha, anapita Serengeti, kufika Geita kwenda Kulikichato kilomita karibia 900. Haiwezekani. Mtu akishuka Mwanza kwenda Ngorongoro pale Serengeti kilomita 90, kuja Geita 130. Kwa hiyo na sisi mji wetu tutafanana na watu wa Geita na watu wa Arusha na mikoa mingine ambayo ina fursa tayari. Na sisi ni wakulima wazuri, na sisi ni wasikivu, na kanda ya Ziwa tuna nidhamu na Mheshimiwa Rais. Ombi letu tu ikamilike airport. Hatuna la kumdai tena. Mungu akubariki sana. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.